Utangulizi. Ndugu wapendwa katika Kristo Yesu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake. Sisi ni timu ya vijana wa The Gospel for All People tuliojitoa kwa dhati kuhubiri Injili ya Yesu mjini na vijijini. Tenda kusoma historia fupi ya The Gospel for All People. Tulianza mnamo 2019 tukiwa chini ya Mlima wa Ukombozi iliyokuwa chini ya mtumishi wa Mungu kiongozi Dominic Mbidu. Pale alipo asimame atupungie mkono. Mwakilishi, amen.
Yes.
Hatukuwa na timu, tulikuwa hatuna jina rasmi. Tulijiunga na timu hii ya Mlima wa Ukombozi. Ilipofika mnamo mwaka 2025 mwezi wa 11 tarehe 10, tukaanzisha timu ya The Gospel for All People. Tulianza wachache, lakini sasa wamezaliwa watu wengi na kila siku idadi inaongezeka. Tunamshukuru Mungu sana. Mafanikio ya The Gospel for All People. Tumefanikiwa kufikia sehemu mbalimbali ndani ya Dar es Salaam, hata safari za nje ya mkoa. Huduma yetu imeongezeka sana. Tumefanikiwa kufanya mikesha na mikutano mjini na vijijini, hata vijiji vya pwani kama vile Makurunge, Miomboni, stendi ya Noa, pia mikoa miwili Njombe na ikiwemo pamoja na Iringa. Tumekuwa na mabadiliko na mafanikio ya kiroho, kiroho na kimwili. Tumefanikiwa kuwaleta watu kwa Yesu wengi tu. Hata hivyo, ni shauku yetu kuona watu wakiokolewa. Malengo na maono ya The Gospel for All People. Malengo yetu, Injili ifike hata nje ya Tanzania. Kununua gari la Injili litakalotumika kubeba vyombo pamoja na timu yetu ili kuwafikia watu kiurahisi. Kuwa na biashara kubwa ya The Gospel for All People. Kusapotiana na kuinuana kihuduma na kiuchumi. Safari yetu ni ya kipekee, kwani tunalenga zaidi kuwafikia watu wengi zaidi kwa habari njema. Kitabu cha Marko 16 mstari wa 15, akawaambia enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili. Changamoto. Katika hatua hii tunaomba tafakari yako. Tuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa vyombo vya Injili ili kueneza huduma yetu. Bajeti yetu sasa inahitaji takriban shilingi milioni 25 ya Kitanzania. Vyombo hivi ni kama ifuatavyo: speaker za full range 2, double bass 2, mic za wireless, mixer na booster pamoja na generator. Na pia katika uinjilisti tumekuwa na changamoto ya nauli, wakati mwingine ukosefu wa umeme, ukosefu wa usafiri, yani gari la Injili. Kila kimoja ni muhimu ili kazi ya Mungu iendelee kwa ufanisi zaidi. Tunaamini kwamba ushirikiano wako utakuwa ufunguo wa kueneza ufalme wa Mungu kwa kila kiumbe. Katika mchango kwa upendo utasaidia Injili kufika mioyo mingi na kubadilisha maisha ya watu wengi. Mungu akutie nguvu, akubariki kadri unavyoshiriki katika kazi hii ya Injili. Kwa upendo mkubwa na kwa niaba ya uongozi wa The Gospel for All People. Mungu awabariki.
Anaweza kutusaidia, maana tuko ndani ya agizo lake alituagiza. Bwana asifiwe sana. Niwatie moyo kwamba inawezekana. Na kwa udharura huu, sababu mgeni rasmi aliandaliwa amepata dharura. Taarifa hizi nilizipata jana usiku karibu saa 3 nadhani, na nilichelewa kurudi nyumbani. Fika nyumbani usiku sana kwa sababu kulikuwa na maandalizi hapa yanafanyika, na mimi nikataka nitoke hapa nimeona angalau mambo yameenda.
Na alivyoenda nyumbani, unajua wachungaji tunaamka usiku sana. Haleluya. Kwa udharura huo, mimi na mama mchungaji simama. Kwa udharura huu tu, ni dharura tu hii. Lakini niombe pale ambapo mnakuwa na shughuli yoyote, mtaarifu mapema nami nitachangia. Tashiriki. Na ni Mungu tu amewaleta hapa. Kuna makanisa mengi lakini Mungu amewaleta hapa kuna kusudi. So mimi nimeanza kushiriki shughuli kama hizi bado ni mtoto mdogo, toka mwaka 1985 mpaka leo bado sijaacha kushiriki shughuli kama hizi. Kwa udharura huu, naomba kwa leo niahidi kutoa 100,000 mimi pamoja na mama mchungaji, lakini nitatoa 20,000 kwa udharura huu. Ndani ya siku 30 nitamalizia shilingi 80,000 iliyobaki. Baba baba huyo, baba baba huyo, baba.
Yes.
Amen.
Yes.
Kwa hiyo Mungu anaweza, hajashindwa. Tuko pamoja. Kikubwa zaidi, nimependa huduma yenu, ile neema ambayo Mungu amenipa, maarifa na hekima ambayo Mungu amenipa, siwezi kuondoka duniani kabla sijaitumia kwa watu kama nyinyi ambao mmetia agizo. Kwa kile ambacho nakifahamu nitakipanda kwenu, kiwezekana kitawasaidia na mtafika mbali. Na ni nzuri sana. Unajua mtu unapokuwa na maarifa fulani au ujuzi au hekima fulani, utakuwa hujatenda haki kama utaondoka duniani hujawachia watu, utakuwa hujafanya vizuri. Kwa hiyo tajitahidi kadri Mungu atakavyonipa neema, hekima na ujuzi na maarifa nilionayo, nitakuwa nawashirikisha ili muweze kupiga hatua kwenda juu zaidi. Mungu awabariki sana.